Kasongo na Karida wanasema wataiba kura yenu. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kulinda kura ya watu ya Muminji. Na mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North.
Wale wageni wamekuja na kiburi kutoka sijui wapi, wamekuja hapa kutusi viongozi, wamekuja hapa kuleta madharau. Badala ya kuuza candidate wenu na kuuza sera zenu kama hizi nauza hapa za candidate wetu, hawatuambii candidate wao watafanya nini. Ati wanatuambia ajenda yao, ati ni kuleta kisirani, sijui ni kuleta aibu kwa rais. Sisi watu ya Mbeere North, sisi watu ya Embu, sisi watu ya Mount Kenya East, sisi hatuna haja na kisirani, hatuna haja na kisirani.
Deputy President Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua clash ahead of Mbeere by-elections. Is Rigathi Gachagua dominating Kithure Kindiki's bedroom? Welcome back to our channel. Press the subscribe button for more news bulletins on Royal News, the channel where you get all your trending politics. Now, Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua clash ahead of Mbeere by-elections. People of Mbeere North gathered in large numbers for political rally that turned out into a chaotic clash between Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua. Can we listen to Rigathi Gachagua?
Najua mumeamua kuchagua Karish, ndio? Kasongo na Karida wanasema wataiba kura yenu. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kulinda kura ya watu ya Muminji. Na mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North.
Well, Gachagua decided to camp in Mbeere until their aspirant is elected. The aspirant is running through the opposition ticket with an intention of seeing who is going to politically dominate the Mbeere region. Now, Kithure Kindiki also emerged, being one of his regions, to campaign on behalf of the government.
Ile kiburi yao ya kawaida, wamekuja na madharau ya kawaida, wamekuja na matusi ya kawaida. Munisikize na munisikize vizuri, nyinyi ambao mmetembea hapa kwetu kwa miaka mingi, mmezoea kudharau viongozi wengine na kutusi viongozi, ati ni kama kwamba hii Embu County ama hii Mbeere haina viongozi, ati nyinyi ndio mashujaa. Mimi nataka kuwaambia hao wanaume, mimi nimefika hapa Mbeere North leo Chicago, na mimi niko hapa daily, every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa, na ninatoka hapa na Leonard Muthenya nipeleke bunge. Sijui kama tumesikizana.
Who is really going to emerge victor in the Mbeere by-elections? Will it be a UDA aspirant or an aspirant from the great opposition led by Rigathi Gachagua? Why do you think Kithure Kindiki has decided he is going to sleep in Mbeere North till the campaigns are done? It's either he secures the win or Rigathi wins it for him, which will only mean win the elections and stay in the government, or lose to Rigathi and go back home. Mbeere North by-elections is turning into a political clash between two giants, former Deputy President Rigathi Gachagua and the current Deputy President Kithure Kindiki. And is this political clash really about the Mbeere North by-elections, or it is a clash between two giants, Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua, former and current deputy president, to determine who actually owns Mount Kenyan region? Remember, Rigathi Gachagua was in this government and he knows exactly all the political strategies of William Ruto because they campaigned together. So definitely Rigathi is campaigning door to door with the foot soldiers, getting to know the people and convincing them into winning by supporting their candidate, which is a different political strategy with Kithure Kindiki, who is campaigning on top of vehicles. Gachagua is actually carrying and conducting door-to-door campaigns, which is actually an interesting political strategy. I think Kindiki is actually under panic and stress mode because Currently, Rigathi Gachagua conducting door-to-door campaigns for their DCP candidate to actually win. Whom do you think will actually emerge victor between the DCP candidate and the UDA government candidate? What do we conclude between this clash between Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki? Is it about the dominance and who controls Mount Kenyan region, or it's about the Mbeere North by-elections, with which candidate will emerge victor, UDA or the great opposition DCP? Assuming the DCP candidate emerges victor, what will Kithure Kindiki answer to William Ruto? Leave me your comments there. I would love to hear what say have you. Now, before we continue, I'd like to thank our diehard supporters for greatly growing the channel. If it's your first time to listen in, please press that subscribe button and ring your notification bell so that you can be first to receive the news bulletins once we upload them. Back to Mbeere North by elections, Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki's clash. Who will be the political giant?
Acha niwaambie wenzangu, hawa wanaume wamezoea siku mingi kutusi viongozi na wanaona tukikimya wanafikiri sisi ni waoga. I want to challenge them. I want to dare them. I am in Mbeere North. I have just arrived. I am not leaving here until the 28th of November. Nataka tukutane na hao wanaume mondo kwa mondo, man to man, face to face. And I want to assure you, my people of Chicago, my people of Mbeere North, mimi nataka niwahakikishie ile kiburi na madharau mwisho yake imefika. They will never again try to intimidate any people. Sisi tumesema wakuje hapa waombe kura, wauze sera, wauze candidate, sio kutusi viongozi wetu. Ati unakuja hapa kutusi Ruku, kwa nini? Ati unakuja hapa kutusi sijui gavana wa Embu, kwa nini? Mambo ya gavana wa Embu ni mambo ya kaunti ya Embu. Mambo ya nani atakuwa mbunge hapa, nani atakuwa nini hapa, ni mambo ya wananchi wa hapa, sio kukuja kuturingia hapa na kutuambia sijui vile uko na nguvu. Wewe nakuambia kwamba tumefika hapa, chuma chako kiko motoni. Do what you thought you can do and we are ready for you.
Is the Mbeere North by-elections a determiner of who controls Mount Kenyan region? Rather, well, who will truly be the controller of Mount Kenyan votes? Well, the political tension is heating up. Kenyans are watching to actually see who is going to emerge the victor in the Mbeere North by-elections and who actually controls the Mount Kenyan politics. The leadership battle of dominance. Who will emerge victor? The great opposition candidate from DCP or UDA candidate in the government? Stay tuned for more news updates on the Mbeere North by-elections. Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua chaotic clash, the wars of dominance in Mount Kenyan region. Subscribe to Royal News for more news updates on the chaotic tension wars of the upcoming by-elections in Mbeere North, Kithure Kindiki versus Rigathi Gachagua on Royal News, the channel where you get all your trending politics. If it's your first time to listen in, press the subscribe button for more news updates. JD Ishmaels.